Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wow, katika party ya Welcome Back Miss Tanzania Elizabeth tumetimba. Eliza, mambo ni aje?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Umependeza kinoma.
Asante sana.
Oya Prince Achayana, mchukue mpaka chini.
Yeah, this is an Eve Collections. I'm wearing Jados Hatukoseagi and makeup by Glam Goddess.
Nani vile amesababisha?
I'm wearing a dress by Eve Collections, the makeup by Glam Goddess, and the hair by Jado Wig Brand.
Wow.
Hatukoseagi kama hivi.
Wow.
Boy Joseph for these beautiful nails.
Wow, Elizabeth, dhumuni la hii party hasa ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni kuwashukuru familia yangu, marafiki zangu, my fans na watu walikuwa wanisupport kuanzia mwanzo safari yangu, kuanzia Kinondoni mpaka hapa nilipo leo.
Ulienda Tina kwa ajili ya mashindano ya Miss Tanzania. Actually competition ilikuwa ni kubwa sana. Changamoto ambayo ilikuwa wewe inakuchanganya sana nini nini?
Washiriki sio sema nilikuwa naogopa washiriki kwa sababu I believe wote ni warembo, wote tuko talented, wote tuna vitu vingi vya kuiofa dunia. Nilikuwa na wasiwasi na kura kabisa.
Lakini Watanzania walijitahidi sana kukupigia kura. Kilichokuangusha wewe ni nini sasa?
Hicho nini?
Watanzania walijitahidi sana kukupigia kura, kilichokuangusha sasa ni nini?
Hawakupiga kura inavyotakiwa kupiga kura. Tanzania tuna watu wengi sana, almost 40 million people nchini mwangu, lakini tumeshinda na Trinidad and Tobago wana kura ambacho ni kisiwa kidogo, Tanzania ni kubwa zaidi. Yeah.
Mwandaaji wa Miss Tanzania 2018 2019 Basila Mwanukuzi sijamuona hapa. Na tulijaribu kumuuliza, sisi waandishi tunajua sisi tu wazee wa kunyapia nyapia. Tulijaribu kumuuliza lakini ikaonekana kama vile hakuwa na taarifa zozote kuhusu hii party. So inakuwaje kuwaje hapa?
Haikuwa na taarifa, lakini si mnafahamu mmoja Miss Tanzania, hilo swali mmuulize, anaenda kulijibu yeye mwenyewe vizuri.
Kwa sababu sisi tulimuuliza tukanyapia nyapia, akatuambia mimi sijui kuhusu party yoyote.
No comment on that one.
Kweli.
Yeah.
Kuna some peoples wengine wanadai kwamba Eliza bana kwa Miss Tanzania amependelewa, stuff like that.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani nipendeleo Kinondoni, nipendeleo Dar es Salaam, Miss Tanzania kwa neema ipi hiyo? Nilipambana. Miss Tanzania sikupendelewa. Hapa nilipo leo nilifanya kazi kwa bidii, nilijituma, nilipambana, maana niko hapa. Hakuna kitu kinaweza kupendelewa. Pendelewa kwa kipi?
Negative comments on Instagram zinakuathiri wewe kinamna gani?
Hapana, ni sehemu ya kuwa Miss Tanzania. Hakuna kitu kizuri duniani kisichokuwa na changamoto hata siku moja. Hizo negative comments mimi nikitizama wala sina habari.
Master gani ambao wanakusumbua sana wa kiume? Yani fujo nyingi sana Eliza bana, mimi nakupenda wewe unajua.
No comment on that one.
Kweli Eliza.
Ndio.
Taje.
Haipogo hiyo.
Kabisa.
Ninaiacha moyoni mwangu.
Watu wa kawaida, achana na star. Watu wa kawaida tu ambao wanakusumbua sana DM kwa siku, DM unasoma ngapi?
Sisomagi hata hizo DM.
Usome DM? Serious?
Kabisa.
Kama mtu ana contact yako, ajui email yako, anajua tu Instagram account yako ile, maybe ajui namna ya kutumia email ile, maybe ana send kitu kwa email nini, anataka kukupata on Instagram, kaku DM, sasa itakuwaje kuwaje? Wewe utajuaje kama huyu kani DM na vipi?
Ndio maana nina management. Ukimtaka Elizabeth napitia The Look Company kunipata. Na kuna kitu gani hicho ambacho ni cha ajabu sana unataka kukiandika DM ushinde kwenda kumueleza meneja wangu?
Upo kwenye mahusiano?
Sina la kusema kwa hilo.
Eh?
Tuachane na hayo.
Please.
Hamna.
Why hutaki kuzungumzia?
Tutazungumzia siku nyingine hiyo.
Unasoma TIA?
Ya nasema tena watatu.
Mwaka wangapi? Mwaka wa tatu, mwaka wa mwisho. Okay. Juzi kati walikuwa na graduate, nikategemea Elizabeth atatokea pale kwa ajili ya kuungana na wenzake katika kugraduate kule na nini. Sikukuona.
Nilikuwa ndo nimefika tu, na sikupata hizo taarifa. Siku nasikia kuhusu graduation, ni siku ya graduation yenyewe jioni jioni, marafiki zangu wananiambia tu hapo kuna graduation, na kama kuna graduation. Nilikuwa sifahamu kuna graduation.
Now welcome back party hapa imeshafanyika. So tutegemee nini tena kutoka kwa Elizabeth kikubwa sana?
Tegemea vitu vikubwa sana, nimejipanga, nipo tayari kutumikia taji langu, kuigusa jamii yangu, kuendelea kuempower vijana wathubutu, wakimbize ndoto zao, wajiamini.
Sema na Watanzania, sema na SamMisago.
Hello Tanzania, mrembo wenu Elizabeth Makune, nawapenda sana, nawashukuru kwa kunisupport kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kushindwa ni sehemu ya kujifunza, bado tunasonga mbele, mambo kibao yanakuja mbele yetu, mambo mazuri.
Thanks for your time.
Thank you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.